Kutoka mji wa Homa Bay, kaunti ya Homa Bay.
Na kijana mmoja katika kaunti ya Meru ameanzisha mradi wa kilimo kwa dhamira ya kuhakikisha kuwa kila familia katika familia hiyo katika kijiji hicho inategemewa chakula na mahitaji mengine. Mradi huo pia unafaidi shule 30 za umma katika sehemu hiyo.
Kina mama na vijana wako katika shamba hili la robo ekari katika kijiji cha Nchigi, Igoji, kaunti ya Meru kuandaa miche 6,000 ya sukuma wiki kwa upanzi. Huu ni mradi ulioanzishwa na Dennis Kimathi, mkazi wa kijiji hicho, ambaye amejitolea kwa udi na uvumba kuangamiza njaa katika kila boma.
I'm a graduate farmer. Nalima horticultural crops, avocado, nyanya, watermelons, hizo nalima.
Dennis anaeleza kuwa changamoto kubwa inayowazuia watu wengi kulima ni kukosa uhamasisho.
Nimerealize ile kitu hatuna, one ni knowledge ya kulima, two ni tutalima nini. So you find tuko na njaa kwa our villages, na si kwa sababu hatuna pesa ya kulima ama hatuna uwezo wa kulima. Tuko na mashamba ya kulima, but we don't have the knowledge, we don't have that push.
Msukumo wake kuhakikisha jamii hii inajitegemea ilimfanya kupanda miche ya sukuma wiki kufaidi zaidi ya familia 2,000, kila familia ikipata miche 200. Mradi huo pia utafaidi shule 30 za umma kaunti ya Meru.
I'm trying to introduce kwa every family tukuwe na sustainable agriculture yenye wanalima their own vegetables, their own horticultural crops, their own fruits. So ndio maana nikakuja na huu mradi.
Wakazi hawa wanataka bei ya mbolea kushuka zaidi na mradi ya maji kutekelezwa ili kuendeleza kilimo.
Nakuja kutembelea akina Mutembei atusaidie na mbegu ya aina ya sukuma.
Tunashindwa na kazi za ukulima si kwa sababu ya kukosa mashamba, ni kwa sababu ya kukosa nini, yani vitu za kupanda kwa hizo mashamba na bado kukosa fertilizer ya kupanda kwa hizo mashamba, kwa kutumia kwa hizo mashamba. So serikali inaweza tusaidia kwa njia moja au nyingine, kutusaidia na fertilizer au kutusaidia na mbegu zenye tutapanda kwa mashamba ili kutuangamize njaa tukua pamoja.
Joy Pauline, Runinga ya Citizen.